Kama ilivyosikika kuanzia siku ya jana mpaka leo ni taarifa kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa anakuja Misri, Cairo Misri, kuungana na jopo la timu ya taifa kwa ajili ya kutoa sapota na kutoa hamasa kuhusiana na kutafutia Taifa Stars ushindi. Tunajua game ya kwanza na Senegali tuliweza kupoteza bahati mbaya, lakini game ya kesho tunacheza na majirani zetu Kenya, alafu bado game moja dhidi ya Algeria. Tayari Paul Makonda amefika hapa Cairo kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji na kuwatia moyo, kwa sababu maneno mengi sana alitembea mitandaoni kwamba watu kama wanakatisha tamaa Taifa Stars hivyo. Tayari yuko hapa kuongea na vijana ili kuwatia moyo kuhusiana na mchezo wa kesho ambao tutacheza na majirani zetu ambao ni mahasimu sana sisi na Kenya. Bwana, tumsikilize mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tujue ni kitu gani amewaletea Taifa Stars, vijana wa Taifa Stars kwa ajili ya kuwapatia hamasa. Lakini pia habari nzuri kwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 kwamba unaweza ukajishindia zawadi mbalimbali baada ya kubashiri michezo ya AFCON kupitia SportPesa. Tunajua leo kuna game ya Nigeria dhidi ya Guinea, lakini Uganda majirani zetu pia wanakutana na Zimbabwe, lakini baadaye jioni Egypt au Misri wanakutana na DRC Congo majirani zetu pia. Lakini kesho ndo game zile kali ambazo tunakuta Kenya wanacheza na Taifa Stars, lakini Algeria pia wanakutana na Senegal, bonge ya game yani. So unaweza ukabashiri michezo hii ili kuweza kujishindia zawadi mbalimbali kutoka SportPesa. Langu jina niite RJ Pablito Escobar Maliza Nelimando kutoka Bongo5.
Mmoja, nawashukuru sana sote mlioko hapa jijini Cairo, ambapo nami kwa mara kwanza leo nimekanyaga hapa. Kwa hiyo naishukuru Taifa Stars kwa kunipa sababu na mimi ya kufika nchini Egypt. Lakini haya ni mafanikio makubwa ya taifa letu baada ya miaka 39 nasi tumeingia kwenye, nasema hii yote ni mafanikio ya taifa letu. Tumepata fursa wengine kwa mara ya kwanza kuwepo hapa na wengine wamepata fursa kuja mara ya mbili, ya tatu, ya nne. Lakini hii ni mafanikio ya taifa letu kwa kuingia katika mashindano haya. Kwa mimi naendelea kwa niaba ya viongozi wenzangu wa serikali na kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niendelee kuwapongeza sana wachezaji wa timu yetu ya Taifa Stars kwa mafanikio makubwa na kwa heshima kubwa mlioileta ndani ya nchi yetu, nanyi pia kama vijana kuandika historia baada ya miaka 39. Nimepata fursa ya kuongea na wachezaji na naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuwalinda na kuwapa afya njema wakiwa kambini, lakini pia kuwapa nguvu na ujasiri wa kuendelea kupambana kwa heshima ya taifa letu, na wakijua wao ni watu wachache kati ya wengi wanaotazamiwa kuandika historia si tu ya kufuzu AFCON bali ya kuendelea kubaki na ikiwezekana kuchukua kombe kama Mungu ikimpendeza. Hakuna askari anayeweza kukata tamaa anapokuwa kwenye mapambano eti kwa kuanguka au kwa kupigwa mmoja wake, bali askari aliyekamilika huchukua silaha na kusonga mbele. Ndivyo ambavyo nimekuta timu hii na ndivyo ambavyo natarajia. Na mimi na wenzangu pamoja na Rais Magufuli hatuko na Taifa Stars tu kwa sababu tunaishabikia eti imeshinda, na wala sisi si mashabiki tu wa kushinda. Tuko na Taifa Stars iwe jua iwe mvua, na ndio maana tumepata fursa ya kuja kuungana nanyi na kuhakikisha kwamba kila hatua mnayoipitia, iwe ni ya furaha tunafurahi wote, iwe ya huzuni tunahuzunika wote, kwa sababu sisi ni Watanzania na nyinyi mmepewa dhamana ya kupeperusha bendera ya taifa letu katika nchi ya Misri. La mwisho ni ndugu zangu wa Kenya, najua wamejiandaa, lakini kwa namna ambavyo nimeona na kwa timu yetu ilivyo na kwa uzoefu na heshima ya taifa letu, wa Kenya kesho lazima wapigwe. Na nawatumia salamu ndugu zangu wa Kenya ya kwamba Tanzania tuko serious. Na najua mnaweza mkafikiri ujirani mwema tutawasaidia. Kipigo alichokipata Waganda nanyi kinastahili mkipate huku huku ugenini, ili tukirudi Afrika Mashariki tuheshimiane. Watanzania, ni wakati wa kuiombea Taifa Stars, ni wakati wa kushikamana. Kama una maneno ya ushauri tupatie kupitia utaratibu wa viongozi wetu.
nao watafikisha katika mazingira mazuri. Ningeomba kwenye mitandao yote ya kijamii na vyombo vyote vya habari tuendeleze dua na maombi na kila aina ya sapoti kuhakikisha kwamba ushindi huu tunaupata, na si tu kwa ajili ya kesho bali hata mechi nyingine inayofuata. Ni matumaini yetu ya kwamba sisi hatutatoka, tutaendelea kuwepo katika mechi zinazofuata. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana wachezaji, namshukuru sana kocha na timu nzima ya ufundi na Watanzania wote wanaoishi Cairo. Nichukue fursa hii kuwaomba ya kwamba mechi yetu ya kesho tukajae kwenye uwanja. Na hata hapa mimi natoka napita kwenye vyuo vikuu kwenda kuhakikisha kwamba Watanzania walioko kwenye vyuo vya hapa jijini Cairo wanashiriki kamilifu katika mechi ya kesho. Hamasa tutakayoifanya hii tunaomba ifanyike pia na Tanzania na katika mikoa mingine. Na kwa wale ndugu zangu mtakaokuwa mmekaa kwenye kumbi mbalimbali kuangalia mpira, msibaki tu kuangalia mpira, fanyeni na maombi ya kuhakikisha kwamba timu yetu inapata ushindi. Tukisema maombi, watu wengi wanafikiri ni maombi ya namna gani? Maombi yale ambayo naamini Mungu anasikia. Sasa hapo siwezi kufafanua kwa sababu kila mmoja ana namna yake ya kuomba. Lakini nawashukuru sana na nawapongeza sana. Nafikiri kwa machache hayo nimejieleza vya kutosha kwa sababu mengi tumeongea. Lakini niwahakikishie tu Watanzania timu iko vizuri, kocha yuko vizuri na hakuna sababu ya kuwa na hofu. Heshima iliyopo ni kubwa na maneno yote tunayoyasema basi ni maneno ya kuumba ushindi na wala si vinginevyo. Viongozi wetu walioko hapa wa TFF na viongozi wetu waliobaki Tanzania, wote sisi ni kitu kimoja. Na imani pia hata wale walioongea kwa uchungu, nia yao ilikuwa ni kutaka ushindi. Sasa sote tuungane tuupate ushindi, na huo ni ushindi wa Watanzania, sio ushindi wa mtu mmoja au watu wawili au kikundi cha watu fulani. Jamani, mimi nimemaliza. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, hali ya kambi ni nzuri, wachezaji wana afya njema, kubwa kuliko wana nguvu ya kutupa heshima kama taifa kwa kuipiga Kenya. Na wale wote mnaotaka kushuhudia hivyo, kesho msiache kukaa kwenye TV zenu, na walioko Cairo tukutane uwanjani.
Jamani, muda ni mchache. Captain, kwa ufupi, kwa niaba ya wenzako au kama kuna nataka kusaidia, lakini Captain.